Chukua 100,000 iliyokuwa humu kwenye pochi.
Nini umeshaweka chai? Ushaweka chai? Blue Band weka na Blue Band kwa juu. Weka Blue Band kwenye mkate. Au umeweka nini chapati? Hmm?
Nakuuliza, ulichukua 100,000 iliyokuwa humu?
Mm. Hmm?
Ulichukua 100,000 nilikuwa nimeweka kwenye pochi?
Nimechukua 100,000 ulioweka kwenye pochi?
Ndio.
Mimi nimechukua 100,000 ulioweka kwenye pochi.
Nakuuliza umechukua?
Sasa hapo unaniuliza au unanishtumu? Mimi nimechukua 100,000 ulioweka kwenye pochi.
Taratibu sasa.
Ah, tunaongea taratibu. Mimi nimechukua 100,000 ulioweka kwenye pochi. Upo serious wewe? Hivyo una akili wewe? Eh? Yaani unataka kusemaje? Mimi mwizi? Unataka kusema yani mimi kibaka? Unataka kusema mimi mdokozi?
Sina maana hiyo.
Sasa mbona unanishtumu kama hivyo? Unaniambia mimi nimechukua 100,000 unaweka kwenye pochi? Eh? Yaani mimi nichukue hela humu ndani? Ah, humu ndani tunaishi wangapi? Eh? Si tunaishi wawili? Sasa iweje wewe unaanza kuniuliza mimi vitu kama hivyo? Inamaanisha unanishtumu. Yaani kama mimi ndo mdokozi, yaani mimi umeniona kama panyarodi kwa kuwa eti mimi naishi hapa kwako, basi unaona ah, huyu kijana anaweza akawa anakuwa anapekua pekua hapa. Hivi kweli mimi naweza kuwa napekua pekua hapa bila ruhusa yako? Eh? Au kwamba mimi naweza nikachukua kitu hapa bila kukuomba wewe? Mpaka hiyo 100,000 imepotea unaanza kuniambia mimi sasa ndo nimeiba. Tena kwa ujasiri kabisa unanikazia sauti. Kwanza kwa nini unaongea kwa sauti kubwa?
Basi, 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 basi.
Eh? Au hujui kama mimi ni mpenzi wako, au kwa kuwa mimi ni mpenzi wako na ninaishi kwako ndo unaamua kuninyanyasa mimi? Eh? Hivi kwa husu unyanyasaji huu? Eh?
Ongea taratibu sasa.
Ah, kama sasa kwa mfano sasa polisi wanajua hili swala, si unataka kunifunga au? Mimi naonekana mwizi? Kweli mimi nionekane mwizi kwa mpenzi wangu? Eh? Wewe si mpenzi wangu? Kwa nini mimi nikuibie? Na kwa nini mimi nifanye hivyo? Na kitu chenye si laki tu. Hiyo si 100,000 tu. Eh? Sasa imepotea 100,000, ikija ikipotea milioni, wewe si utanitoa shingo hapa? Mimi mwenyewe nilikuwa nimelala hapa nina mambo yangu. Kwa hiyo wewe ni yako.
Basi, basi, basi.
Ndivyo ilivyo. Inaweza katokea sasa mtu anakuja kukuua wewe umelala. Umelala hivi hivi, mwanamke ulo unaishi naye anakuja anakuua.
Basi sasa.
Kwa sababu hana imani, mtu unakuwa muamini mpenzi wako. Na maisha kuaminiana. Kweli wewe 100,000 inapotea humu ndani, 100,000 inapotea, unakuja unaniuliza mimi. Sawa, humu ndani tunaishi watu wawili. Sawa, tunaishi watu wawili, lakini tambua mimi ni mpenzi wako. Mimi naibaje sasa? Mimi naibaje? Ni kweli naweza nikakaa naiba kitu? Eh? Wewe kama hujaiona uliza tunafanyaje, mbona hela sioni, kuliko eti unakaa unasema eti umechukua 100,000 kwenye pochi. Yaani kama wewe ni mwizi na hujakaa uongee kimahaba, hujakaa uongee na mimi kwa taaruki kwamba mpenzi.
Je, tulale basi.
Umeanza kunikaripia. Yaani kwa kuwa tu nipo kwako unanipandishia mimi sauti. Sasa mimi mwanaume naonekana kama ndo mwanamke afu wewe ndo mwanaume sasa. Aya, chukua nguo zangu tupa nje. Ukitaka na mimi nichome moto. Nguo zenyewe choma moto. Yaani wewe nifanye mimi unavyotaka kufanya wewe, kwa sababu inaonekana kabisa mimi sina thamani kwako. Yaani inaonekana kabisa mimi hapa ni utumbo tu. Nothing else. Sawa. Sawa, wewe nifanyie hivyo 100,000, lakini mimi siwezi kuwa mwizi kamwe. Wewe mimi utaniua.